Sema amen. Umesamehewa kama umemaanisha kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, naitia damu ya Yesu itakase ndimi zangu katika jina la Yesu, ili maneno yatakayotoka kinywani mwangu yawe silaha kamili ya kuleta maangamizi kwenye ulimwengu wa giza katika jina la Yesu. Amen. Nataka usafishe kinywa chako. Unajua Biblia inasema Mungu anatupa matunda ya kinywa chetu. Unajua unapotamka, huwa anasemaga ndimi zetu ni kama bunduki. Unajua unaweza ukachukua bunduki lako hapo gobore limekaa hapo miaka 5, ukamfuata adui, ukashangaa unakoki, hamna kitu kinafanya nini? Kinatoka. Ndio maana wanasemaga kasafisha, unaenda kusafisha bunduki, unahakikisha iko vizuri ili iweze kuachilia risasi, si ndio jamani? Sasa na sisi saa ingine tunanena maneno ya ovyo huko mtaani, hatujui tunachafua vinywa vyetu. Sema Bwana Yesu, damu yako isafishe ndimi zangu katika jina la Yesu. Kila maneno ya uovu yaliyotoka kwenye kinywa changu, nasafisha kinywa changu kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa kinywa changu kiwe safi kutamka maneno katika jina la Yesu. Maneno ya Mungu hayatachafuka kwenye kinywa changu, maana yatakapopita kwenye kinywa changu yatakuta kinywa kisafi katika jina la Yesu. Amen. Mpe Yesu makofi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So karibu katika maombi. Maombi yetu ya siku hii ya wiki hii ni kushughulika na mapando ya giza yaliyopandwa kwenye mifumo yetu. Nilitumia neno kwenye DNA zetu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema katika kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 15 mstari ule wa 13, Yesu akasema, kama umefika pale au kama unaandika, sitaki kuongea maneno mengi kwa sababu tunahitaji kuomba. Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Kila pando. Kwa maneno mengine, Yesu akoseagi kusema. Kwa maneno mengine, kuna mapando ambayo yanaweza yakapandwa. Ndicho alichokuwa anamaanisha. Lakini anasema katika Mungu hakuna pando ambalo haliwezi kung'oka. Halo? Unanisikia ninachosema? Kila pando ambalo hajalipanda Baba yetu wa mbinguni. Kwa hiyo kuna mapando ndani ya maisha ya mtu ambaye hajapandwa na Baba wa mbinguni. Kama hajapandwa na Baba wa mbinguni, yamepandwa na Shetani. Na Yesu anatupa uhakika, anasema kwamba hayo mapando yote yanaweza kung'olewa. Bwana Yesu asifiwe. Yanaweza kung'olewa. Nataka uwe na huo uhakika kwamba haijalishi ni mapando ya namna gani, yanaweza kung'olewa. Nguvu ya Mungu inaweza kung'oa hayo mapando. Kuna mapando katika maisha yetu, na wakati mwingine tuna struggle na hivyo vitu na inaonekana kama hatuviwezi. Karibu kila mtu hapa kuna vitu kwenye maisha yako umeomba lakini vipo. Umeenda kwa watu wa kuombea wakakuombea lakini vipo. Umetoa sadaka lakini vipo. Kwa nini? Hivyo vitu vimepandwa kwenye mfumo wako. Vingine wala sio ulivipanda, vimepandwa na mababu na mababu na viko kule. Wapendwa, unapaswa ujue kwamba unapookoka roho yako ndio inaokoka, nafsi haiokoki wala mwili hauokoki. Unasikia ninachosema? Na Biblia imetueleza wazi kabisa kwamba nafsi haiokoki, bali nafsi inabadilishwa, si ndio? Mfanye upya nini? Nia zenu. Mwili hauokoki, bali mwili kucontrol ni kuweka kwenye madhabahu. Muitoe miili yenu kuwa dhabihu iliyo hai. Inaokoka ni roho. Sawa sawa, unakuwa kiumbe kipya. Sawa sawa, lakini nafsi yako ndio maana ukiokoka, ukitoka hapo umeokoka, wale ambao umeokoka watu wazima, unaweza ukashangaa unawaza yale yale mambo ulikuwa unawaza. Sio automatic, it's not flashing out automatically. Kwa hiyo kuna vitu vinakuwa na uhalali, viko connected kwenye nafsi yako. Sawa sawa. Na hivyo vitu lazima uvitoe aidha kwa maarifa. Watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Kwa maarifa, unapoongezeka katika maarifa, vile vitu vinaanza kuachia kwenye maisha yako, au kwa kutumia mamlaka ya kiroho. Lakini ya mamlaka lazima uyatumie kwa maarifa.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kile kitabu cha Isaya sura ya 10 mstari wa 27 anasema nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutia mafuta. Ukisoma NIV translation anaonyesha kwamba yale mafuta anaonyesha ni afya ya kiroho, kwamba yani unaongezeka kiafya mpaka kile kifungo kinaachia. Yani unaongezeka kimaarifa mpaka kile kifungo kinakatika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna vitu vinakuwa vimepandwa. Vitu vimepandwa, na mimi nakwambia ni vitu halisi kabisa. Unaweza ukakuta kwa mfano, unakuta okay, mmeshasikiaga kuhusu magonjwa ya kurithi, si ndio? Madaktari wanasemaje kuhusu magonjwa ya kurithi? Hayaponi. What is magonjwa ya kurithi? Ni vitu ambavyo viko adapted, vimetoka. Na mimi nakwambia unaweza ukaokoka kabisa na ukazaa watoto wako mmeokoka na watoto wako wakawa na ugonjwa wa kurithi. Am I correct? Kabisa. Wakawa na sukari ya kurithi, wakawa na kansa ya kurithi, wakawa na utasa wa kurithi, wakawa na asthma ya kurithi, wakawa na whatever ya kurithi. Lakini wamezaliwa wameokoka. Unasema kitu gani kinatokea? Wameokoka. Lakini kuna kwenye DNA zako, pamoja na kuwa umeokoka, kwenye roho yako ndio una DNA za Roho Mtakatifu, lakini kwenye nafsi yako kuna DNA za baba yako, babu yako. Ndio maana kama baba yako alikuwa na group O na nyie mnakuwa na group O, kuna vitu vina share, vile vitu ndo vina transfer hivyo vitu kwenye mifumo yako. Sasa anasema hayo mapando yanaweza kung'olewa, sio ya kitoto, hayang'olewi kwa sababu unaenda kanisani. Yaani yanang'olewa kwa sababu una knowledge na una fight. Bwana asifiwe. Ndio maana nikasema kwenye maombi ya wiki hii tutashiriki meza ya Bwana kila siku. Nina sababu na baadaye nitakueleza sababu. Lakini naomba ujue kwamba jamani, umeshawahi kukuta watu wameokoka na kwenye ukoo wao kuna vichaa na wao mtoto wao anakuja kuwa kichaa. Tusidanganyane kwenye ulokole. Ulokole ni vitu halisi, sio theory, ni reality. Ulimwengu wa roho ni halisi, ni halisi. Naomba niko vizuri na hawatakwambia, lakini akikwambia jaribu kutrace nyuma, unaweza kukuta babake alikuwa na wake watano na yeye ameokoka, lakini mawazo yake anawaza kuongeza mke. Sasa kuongeza mke kwa harusi hawezi. Sasa ameokoka. Kwa shetani anachomdirect ni kwenye uzinzi na ana fight. Nafikiria unaolewa wa namna hiyo au unaoa mke wa namna hiyo na ujui, utaishi maisha ya kulaumu wewe, lakini utaongezewa mke. Na anampenda Bwana, ukikaa naye anampenda Bwana na anajaribu kukemea. Sasa anakemea, nafikiri ni vipepo ambavyo vimemdandia barabarani. Sio vipepo vilivyomdandia barabarani, vitu viko kwenye mfumo, viko kwenye DNA yake. Kwa lazima awe na maarifa ya kufata vitu kule, kwenda kuchimbua kule. Ndio maana Mungu anamwambia Yeremia kwenye Yeremia 1:10, anamwambia nimekuweka leo juu ya falme. Moja ya kazi ambayo anamwambia utang'oa. Uking'oa, unajua nilisema siku moja, wangapi wamewahi kukata mti pale nyumbani kwako, baadaye ukaikuta imekuwa mti? Umenelewa? Unaweza ukakatakata hivyo, ukakata na ile nimeshika panga nakata kwenye ulimwengu wa roho. Sawa, kata. Kuna vitu sio vya kukata, kuna vitu bila kung'oa uendi. Ndio maana Yesu akasema kila pando ambalo hajalipanda Baba yetu wa mbinguni litang'olewa. Akusema litakatwa. Biblia haikosei hata neno moja, wala usije ukawaza kwamba imekosea. Yaani alikuwa anamaanisha kusema hivyo, alikuwa anamaanisha kumwambia Yeremia kuna vitu utabomoa, kuna vitu utaharibu, kuna vitu utaangamiza, kuna vitu utang'oa. Alikuwa anampa strategy ya vita vya kiroho kwamba sio kila kitu unajaribu kubomoa. Kuna vitu ukibomoa utakuta vimechipua, lakini kuna vitu lazima ung'oe. Bwana asifiwe sana. Sasa lazima uelewe, kwa sababu hii mifumo hii ya ulimwengu wa giza ambao sisi wengi tumetokea huko, tukaja tukaokoka, roho zetu zikampokea Kristo, lakini bado tunapiga. Ndio maana wengi hatupo mahali ambao tulipaswa kuwa. Naomba nikuambie kitu. Mimi nimefanya mambo ya deliverance. Asilimia kubwa ya watu waliookoka wanampenda Mungu, lakini wana struggle kwenye maeneo. Yaani kuna eneo na akianza kujua ukweli atajua hili eneo Bwana nimeshikwa. Na ndio pale Ndio pale unakutana na mtu ameokoka, sawa sawa, eh? Vizuri sana. Hata anaweza akawa mzee wa kanisa, mhubiri, anaenda akimwangalia mhubiri huyu, asa, namuona mhubiri Mungu anamtumia labda mwoposa, sawa, anaenda, sio mbaya, sawa sawa, eh? Baada na mwoposa anamwekea mkono kabisa, wanakutana, anamwekea nini? Mikono. Siku nyingine, yani unamkuta mtu ameshaenda kwa uhubiri 30, 50, si kosa lake, sio kosa, usijaribu kumhukumu. Sawa sawa. Kuna kitu anatamani kiondoke kwenye maisha yake, yani anajua kabisa kwenye ile eneo. Okay, wangapi ni wa kweli? Alright. Nani amewahi kumwambia Mungu, naomba unisaidie kwenye ile eneo, usiponisaidia nitakwama? Kwa nini uliomba hivyo? Kuna eneo unajua kabisa that area you are useless. Hello? Na ni kitu cha ajabu hata unapokuwa kiroho bado, yani hilo eneo ili uwe salama, at least uwe salama, lazima uwe unauweka mwili wako kwenye madhabahu, unautoa kuwa dhabihu kila mara, jambo ambalo ni gumu kwa wengi, sio? Ukienda kwenye biashara yako mpaka urudi jioni, umesahau hata ulikuwa na nani, unamshukuru Mungu pale nusu saa, umefanya nini? Umekoroma. Ukiamka asubuhi unakumbuka oda, unamshukuru Mungu dakika 5, umekimbia, si ndio? Hello? Kama unanielewa sema amina. Kwa hiyo tunataka kumwamini Mungu kushughulika na vitu ambavyo viko kwenye mifumo yetu, kwenye DNA zetu. Na hivi vitu tukiweza kuvishinda sisi, tutakuwa tumewasaidia hata watoto wetu. Kwa sababu hivi ndivyo vitu ambavyo tunavihamisha mpaka kwa watoto wetu. Na ndio maana ukiangalia hata mimi siku moja nilikuwa na, kuna dada mmoja alikuja, alikuwa na shida ya mtoto. Sawa sawa. Roho Mtakatifu akaniongoza kitu. Nikamuuliza hili jina ni la kwako? Akaniambia sio la kwangu. Nikamwambia hili jina ni la nani, ulipewa la nani? Akaniambia la bibi. Nikamwambia bibi alizaa? Akaniambia hakuzaa. Kwa hiyo alikuja kuzaliwa na bibi mdogo, lakini alipewa jina la bibi mkubwa, akuzaa. Unaona hiyo transfer ya spirit, eh? Sasa huyo mtu ukifikiri kwamba ameokoka tu na mambo yataenda, jamani, hata kuokoka unajua sio kwenda mbinguni. Kuokoka ni mwanzo wa safari ya kwenda mbinguni. Umesahau zile pambio za zamani. Kuokoka ni mwanzo. Ae, ni mwanzo. Hivi unajua watu wengi wameokoka hawataenda mbinguni. Na unafikiri nakutania. Hujawahi